Habari ya wakati huu, mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Leo nataka tuangalie aina kuu tano za mifuko ya dharura ambayo iko katika mfumo wa level. Tuangalie level ya kwanza mpaka level ya tano, tuone wewe upo kwenye level ya ngapi katika eneo la utunzaji na uwekaji wa fedha kwa ajili ya matukio yasiyotarajiwa au yasiyojulikana. Karibu sana. Okay, kama ndo unafungulia katika channel yetu ya YouTube, mimi naitwa Festo Amos, ni mkufunzi elimu ya fedha kwa mara nyingine, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinachofundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Kitabu kizuri sana, kimesaidia watu wengi na kimekuwa na shuhuda nyingi. Kitabu kingine ni hiki kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinachokufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua za kimaendeleo kufikia ndoto zako za mafanikio. Leo tunajifunza kuhusu nini? Moja kwa moja leo tunajifunza kuhusu level 6 au level 5 za mfuko wa dharura ambayo inaweza ikakusaidia kujijua mfuko wako wa dharura kwa sasa uko katika level ya ngapi. Level number 1 ni level ambayo mimi nimeita ni ordinary level. Level ya kwanza kabisa ni level ya awali. Hii level ya awali ni ile level ambayo unakuwa na mfuko wa dharura unaoweza kuendesha maisha yako wewe angalau kwa mwezi mmoja. Yaani kuanzia leo ikitokea hufanyi kazi, ikitokea huna namna ya kuingiza kipato, maana yake uweze kuishi mwezi mmoja, maana yake uko kwenye level ya awali ambayo nimeiita ordinary level. Je, umeshafikia hatua hiyo? Kipindi fulani natoa semina ya elimu ya fedha kwenye tukio moja kubwa la wajasiriamali wa Dar es Salaam, kwenye ukumbi mmoja maarufu sana ambao ni Ubungo Plaza pale Ubungo. Wakati nafundisha hili somo niliwauliza wale watu kwamba je, wewe ikitokea kuanzia leo huwezi kuingiza kipato chochote, huwezi kuingiza hata shilingi 10, shilingi 100, shilingi 1000, je, unaweza ukasurvive kwa siku ngapi? I say wengi sana walisema hapa hata wiki sitoboi. Maana yake nini? Hata level ya kwanza watu wengi hatujafikia au watu wengi hawajafikia. Maana yake nini? Unatakiwa ujifunze kutenga fedha kwa ajili ya matukio yasiyojulikana. Huwezi jua, unaweza ukafiwa, unaweza ukapata ajali, unaweza ukapata changamoto kwenye kazi zako, pengine moto, ajali ya moto ikaunguza duka, ikaunguza nani, ukatunguliwa, ukafukuzwa kazi na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea bila kujua kabisa. Kwa hiyo ili kutoka kwenye hili kundi la watu ambao hawawezi hata kumudu gharama za maisha kwa mwezi mmoja bila kufanya kazi, unatakiwa uwe na tabia ya kujiwekea mfuko wa dharura kwa kutenga kiasi fulani cha fedha kila baada ya muda fulani. Ye level hiyo umeshaifikia? Safi sana, hongera sana kama umefika hatua hiyo. Level namba 2 hii nimeita ni normal level, level ya kawaida. Level ya pili ni level ambayo unakuwa na uwezo wa kumudu gharama za maisha kwa muda wa miezi 3 hata usipofanya kazi. Je, wewe unaweza ukafika level hiyo au umeshafika level hiyo? Au kwa sasa tukikwambia hautaki kufanya kazi, hautaingiziwa fedha yoyote, hautaongezewa fedha yoyote, hautalipwa mshahara, hautapata faida kwenye biashara zako au itaendelea biashara zako pasipo kuna nini? Hapa unaweza ukajifanyia test. Unaweza ukajifanyia test. Nisikilize kwa makini hapa. Jifanyie test. Amua kipato chako kinachokuja uwe unakitenga, unakiweka pembeni kwa ajili ya mahitaji au kwa ajili ya maendeleo, for development issues, sawa? Yaani kuanzia leo jifanyie hili zoezi, uone unaweza ukasurvive muda gani. Nafikiri inaweza ikawa ni jambo zuri sana la kukusaidia kuweza kujua kwamba hali yako ya kifedha imekaaje. Je, unasonga mbele au unarudi nyuma? Uko pale pale au hali ipoje? Hii ni changamoto ambao waajiriwa wengi wanakutana nayo, waliojiajiri wengi wanakutana nao, na nimekutana nazo kwenye semina nyingi ambazo nimeenda kufundisha. Watu wengi hawana mfuko wa dharura. Usiwe miongoni mwao. Toka kwenye hiyo level. Level namba 3 ni ipi? Ni level ambayo mimi nimeita ni standard level. Standard level ni level ya tatu ambayo mtu unakuwa na kipato au fedha ambazo zina uwezo wa kuendesha maisha yako kwa almost miezi 6. Yaani miezi 6 kuanzia leo usipofanya chochote, Una uwezo wa kuishi na kusurvive hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kitaalamu tunashauri hivi, ukiwa na angalau mfuko wa dharura ambao unaweza kuendesha gharama zako za maisha kwa almost miezi 6, hata usipofanya kazi yoyote, hata usipolipwa mshahara wowote, hata usipoingiza chochote, maana yake ni nini? Una uwezo wa kudevelop ujuzi mpya, una uwezo wa kujifunza ujuzi mpya wa kutengeneza pesa na ukaanza kukulipa huo ujuzi ndani ya miezi 6 bila kuwa na mashaka yoyote. Maana yake utakuwa hujayumba, hujafeli. Unaweza kulipa kodi kama umepanga, unaweza ukalipia bili za maji, bili za umeme na kadhalika, chakula, malazi, mavazi, usafiri na mawasiliano, unaweza uka accommodate na uka afford kwa almost miezi 6. Hiyo ni level ya ngapi? Level ya tatu ambayo nimeita ni standard level. Level ya nne ni ipi? Level ya ambayo naita premium level. Premium level ni level ambayo unakuwa na uwezo wa kuendesha gharama zako za maisha kwa almost miezi 12. Miezi 12 kama unaweza kuendesha gharama zako za maisha hata usipofanya kazi, usipofanya chochote, siku 366 au 65 ukaweza kabisa kusurvive bila kufanya chochote. Manake wewe uko kwenye ngazi ambayo mimi nimeita ni ngazi ya nne ambayo nimeita ni premium level. Ni ngazi nzuri sana. Maana yake unaweza kukaa mwaka mzima umelala, una enjoy, unakula maisha, maisha yanasonga mbele, huna shida, unaweza kuendesha maisha yako safi, kiroho safi. Maana yake ukiweza ku afford hicho kitu utakuwa umepiga hatua kubwa sana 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 sana. Sehemu nyingi sana ambazo nimekuwa nikitoa mafunzo na elimu ya fedha, tukifika kwenye kipengele hichi aisee, walio wengi huwa wanainama kwa sababu ya changamoto hizi. By the way, tunaulizana tu kama kutengeneza challenge kwamba jiandikie hapo kwenye daftari lako, je, wewe sasa hivi una uwezo wa kuishi muda gani hata usipofanya kazi kupitia fedha ulizonazo kwenye mfuko wako wa dharura? Wewe ni mfuko gani au ni kiasi gani? Unajua mwenyewe, si ndio? Ngazi ya mwisho hii tunaita extraordinary level, ngazi ya hali ambayo isiyo ya kawaida. At least unaweza ukakaa zaidi ya mwaka mmoja, miaka 2 huko, miaka 3, miaka 5, miaka 10, miaka 20, unaweza ukaishi bila hata kufanya kazi na ukaweza kusurvive kabisa bila shida, ukalipa kodi, ukalipa labda ukalipia ada za watoto, ukalipa kila kitu kinachohusiana na mambo ya fedha na ukaweza kuishi maisha yale yale uliyokuwa unaishi pindi unaingiza fedha. Maana yake hapo kwenye hatua za kufikia uhuru wa kifedha, kama hujaiangalia hii video itafute hatua 7 za kufikia uhuru wa kifedha. Wewe hapo utakuwa umefika hatua ya 6, aidha umeshaikaribia ya 7 au umeshaifikia kabisa. Itafute pia uweze kujua uko ngazi ya ngapi. Nafikiri tumemaliza. Sijui uko ngazi ya ngapi. Mwezi mmoja, miezi 3, miezi 6, miezi 12 au zaidi ya mwaka. Wewe ni mshindi. Kama umeshafika hatua moja hapo kati ya hizo, jipige pige kifua, jiambie mimi ni mwamba. Hapo utakuwa umeupiga mwingi sana. Lakini kama bado, jiambie bado ninayo nafasi, si ndio? Safi sana, tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Festo Amos. Ukihitaji vitabu pia tuwasiliane kwa namba zetu 0766 18 13 67, 0766 18 13, au utaangalia kwenye description hapo tuna mawasiliano yetu, utajipatia vitabu vyako kikiwemo hiki cha mwongozo wa nidhamu ya fedha kizuri sana kinachofundisha nidhamu ya fedha kwa vitendo, na hiki cha nguvu ya pesa kinachofundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua, kudevelop. Asante, tukutane wakati mwingine. Nakwambia learn more to earn more, live a great life. Thank you very much.